Kakamega.
Asante mwanahabari wetu William Akos kwa taarifa hiyo, na makiwa kwa familia ambayo imefikwa na msiba. Mtazamaji, kama njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa kaunti ya Busia inaondoka kwenye orodha ya kaunti ambazo zinazidi kushuhudia umaskini, wito umetolewa kwa usimamizi wa kaunti hiyo kushirikiana pakubwa na serikali ya kitaifa na haswa katika uwekezaji wa kilimo kama njia mojawapo ya kutokomeza umaskini. Ni matamshi ya aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la kufadhili kilimo nchini, Lucas Meso. Ni taarifa ambayo inasomwa na Robert Malala.
Meso ambaye amekuwa katika sekta ya kilimo nchini kwa miongo kadhaa ameelezea kusikitishwa na hali ya kaunti ya Busia kuwa miongoni mwa kaunti maskini nchini licha ya kuwa na rasilimali za kutosha ikiwemo mashamba yenye rutuba ya kupanda pamba mbali na mpunga katika eneo bunge la Budalangi. Akiongea katika kijiji cha Bumutiro eneo bunge la Butula, Meso ametoa changamoto kwa serikali ya kaunti ya Busia kuwekeza fedha nyingi kwenye kilimo mbali na kutoa uhamasisho kwa wenyeji kuhusu mbinu za kisasa za kilimo ambazo zitawezesha kuwa na mapato na vyakula vya kutosha.
County government mimi ninawahimiza kama wangeweka mkazo kwa ukulima wa mpunga na vile pia umesema pamba. Mnajua kweli kuna kiwanda ambacho hakifanyi kazi pale Mlwanda na Mbale. Zamani hizo viwanda zilikuwa zimeletea watu wa Busia utajiri wa hali ya juu.
Mkurugenzi huyo wa zamani ameelezea kufurahia hatua ya wenyeji wa Busia kukumbatia kilimo cha pamba ya BT mbali na kuitaka serikali kufanya kila juhudi kufufua viwanda vya kuchana pamba vya Mulwanda na Mbale na Malakisi ili kufanikisha kilimo hicho mbali na kuwapa wakulima soko la kutosha.
Mara wameweka pesa Mlwanda, mara wameweka pesa na Mbale. Hizi viwanda zinatakikana zifufuliwe na wananchi wahimizwe wapande pamba kama hiyo ambayo imekuja sahi, ambayo inachukua muda kidogo kuwa tayari, kuwa harvested, yeah? Hizo ndio tukiweka mbinu mpya kwa ukulima, wananchi wa Busia watakuwa na pesa za kutosha.
Aidha, usemi huo umeungwa mkono na baadhi ya wakulima pamba ya BT kutoka kijiji cha Pegee na ubunge la Teso Kusini ambao wamesema kwa licha ya kilimo hicho kuwanufaisha, wanakabiliwa na changamoto la kupata mbegu ya pamba ya kisasa ya BT, huku wakiitaka serikali kutafuta suluhu la kudumu.
Sisi tumepata manufaa sana, tunalima pamba, napata pesa yangu, pesa zangu napeleka watoto kwa shule, hata na zingine naweka kwa biashara.
Saa hii hakuna watu wengi wanalima pamba, ndio sasa umeanza kutafuta kulima pamba. Alafu shida yenye iko hii BT cotton seeds, saa hii tunahusiwa 1 kg wanatuhusia kwa 2500. Sasa unapata watu wengine wenye hawana uwezo hawezi pata hiyo pesa ya kununua BT cotton. So tulikuwa tunaomba serikali kama wanaleta mbegu wagao watu ili watu walime pamba. Sasa wakati wanafuna hiyo pamba wanakata hiyo loan yao.
Wakati huo huo, Meso ametoa changamoto kwa wenyeji wa kaunti ya Busia kuwachagua viongozi wenye maono ya kuwasaidia wenyeji kufaulu katika sekta ya kilimo na biashara ili kuwa na mapato ya kujitegemea.
Wananchi wakichagua watu ambao wanaweza kumanage resources za county watapata faida kubwa. Wakati huu watu wa Busia mmekuwa mkisema hamtaki mwanasiasa, mnataka manager. Na sisi ambao tumejitokeza, haswa kama mimi tu ndio manager peke yake ambaye amejitokeza.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa kuisoma taarifa.